Your name is?
Marion.
Marion. Marion, nikuulize. What are the good qualities of a good man?
Mi sijui juu mi hata sijui hiyo.
Haujui mambo na wanaume? Like, have you ever dated?
Yeah.
Yeah. You are still dating?
Yes.
So when do you say this man is good, the other one is bad?
Wote si tofauti, wanaume wote wametofautiana. Alafu tabia pia zimetofautishana. Hivyo tu.
Lakini kuna ile kitu unajua mtu akifanya unasema this one leads to no marriage. Unaweza angalia mtu akasema hii kitu akifanya hivi haiwezi enda mbali. Na huyu vile anakaa hivi you can kuna instinct iko ndani yetu unaweza kuambia this is good, this is bad, si ndio? So like what do you think are good qualities that unifies? Unajua kuna zile unified qualities.
Eh,
Is your man a good man?
Eh.
So okay, sitaki umtaje jina, but what are the good qualities of that man?
Sikunijali, yani kama wangu tunaishi na yeye. So ananijali. Aniachi njaa, pia nikiwa mgonjwa anashughulika, hivyo tu. Ni mtu hujali, ni mtu hujali. Sio kama mwenye nishai jaribu, ako different. Tuseme na ex, wa sahi ako different. Wa sahi ako sawa. Ndio maana hata tunakaa na yeye.
Okay. So like nini hiyo kusema kukujali ni kukupatia pesa, what is in kukujali?
Hata kama si pesa, tabia zake zinatosha tu. Hata kama hana pesa, kama ako nayo, tabia tu zinatosha. Si unajua hata mimi kama sina pesa lakini ako nazo anidharau. Wanaume wengine lazima ukuwe na kazi. Kama mimi sina kazi, but amenikubali, nilitoka kazi ilikuwa ya nyumba. Nikamwambia sina pahali pa kuenda, akaniambia kuja tufanye nini, kuja tukae. Na tunakaa. Ya amenichagua kama sina pesa, kama niko nayo, kama sina kazi, lakini tunakaa. Mwingine haezi.
Unaweza date mwanaume ako broke?
Wako broke. Kama huyu wangu.
Yeah. Yes, money, ako broke like yeah.
Wangu ana tuseme ako nazo lakini si sana, lakini tunakaa. Ana pesa sana lakini si tunakaa. Lakini kuna mwingine ukimwangalia, huwezi mdate bila pesa kulingana na tabia zake. Pia we unafaa umuonyeshe zako.
So before
Kama wangu ako sawa ndio maana simuonyeshi pia mimi niko hivyo juu ananijali. So mimi nimemkubali hivyo. Lakini mwingine anakuonyesha tabia zake tu madharau. Lazima muendane pesa hivyo.
So kama uende yeye maybe sahii akuna pesa kidogo, wewe hauna, si ndio? Sasa do you feel like it's good wewe ukiwa na pesa unaweza pay bills?
Yeah, si kuna time hata nimekaa na yeye nikakuwa na kazi. Nilikuwa nanunua chakula kama ana. Nilikuwa nanunua. Lakini kuna mwingine huwezi nunua kama mwenye nishaikaa na yeye. Ah, huyo siwezi nunua kabisa.
Kwa nini?
Oh. Alikuwa kabaya, siwezi nunua.
Nini anakunywa ama alikuwa anapenda wanawake?
Wanawake, tumadharau tudogo tudogo tu hivi anakuacha njaa. Si unaona mtu kama huyu hata huwezi nunua, but huyu ananunua, aniachi hivyo. So mi nikipata ananunua.
Okay. Do you think ukiolewa na mwanaume mwenye okay, utajuaje huyu mwanaume nimeolewa naye ni mtu wa maendeleo?
Si once mmepatana lazima mdate, mkaekae. Huwezi pata tu mtu hivi tumepatana na wewe eti tunafunga ndoa. Hujui tabia zangu, mi sijui zako. Kama huyu wangu tulidate, mi namjua vizuri sana, ndio maana nikaamua kukaa na
How long did dating take?
Ndio muoane ama?
Yeah, ndio sasa wewe ukamove mkakaa na yeye.
Ah, hata hiyo inataka tu mwaka hata. Ama miezi 6 hivyo.
Hapo una mesha.
Wangu sijakaa naye sana hata mwaka inaisha mwezi wa 9, but nishamjua tabia zake.
So tabia zake ni mtu anasema. Okay. My another question is, do you think good sex ina maintain a relationship?
Si ndio? Sasa kama ukipata mtu afanyi poa sasa utakaa naye nini? Hiyo ndio utamcheat. Kama yuko good utamcheat. Hiyo nayo.
When do you say a man is good sexually?
Akuwe romantic, si eti ule tu mwenye anakuja kwa kitanda ndio huyo poa poa, hapana. Lazima akuwe.
Eh, si ndio? Akuwe mromantic unaona. Hata we ufeel yenyewe pia wewe unataka, lakini kuna ule mwenye anakuja tu hivyo hivyo. Sasa hata hiyo ni nini? Alafu ukishalala hivyo pia we bila kureact anasema wewe huyo bibi analalanga tu hivyo. Sasa unaona lazima pia mwanaume akuwe romantic, wote mkuwe hivyo.
So like how many rounds unafaa kusema this man is good and I'm satisfied?
Imagine hata anaweza enda round moja sure bet. Si lazima zikuwe mingi. Hata ikuwe hiyo moja lakini sure. Sio ya kuingia tu pua. Ah. Ati sijui hasa unajua ati sijui wanasemanga sijui akishamwaga sijui ni hivyo anachoka, lakini hapana. Ah, hiyo naye hapana. Hiyo ndio tunaitanga one minute man. Eh.
Okay. My last question. Mwanamke mwenye ana pesa akiolewa na mwanaume ako na pesa, huyu mwanamke pia anakuwa tajiri?
Eh, si ndio? Kidogo, si ndio? Si juu uko na nini? Mwanaume wako ako na pesa. Eh, si ni wako? Si pia wewe ni tajiri.
So do you think mwanamke atafanya aje kusupport mwanaume akuwe tajiri?
Kumsupport.
Mnaweza patana mkiwa chini, si ndio? Sasa mtasapotiana aje kivipi mgrow mkuwe vizuri?
Bro, ni kujituma tu, mjitume wote, msi give up. Eh, mjitume, mkipata kitu mna save save hivyo, msikuwe mnaharibu haribu.
So ni character gani ambazo mkikaa nazo na mwanaume wako ama na mwanamke wako itawa lead to poverty?
No, character maybe kuheshimiana.
Zile vitu mtafanya ama zile tabia mkiendelea kuzifanya mtakuwa maskini ni gani?
Ah, za kuendelea kuwa maskini. Ah, hizo nazo sijui.
Okay, last question or last thing. This is G47 TV. My name is Bishop and you are Marion. So I'm giving you a chance usalimie watu wawili watatu wale ambao unapenda, alafu waambie wa subscribe to G47 TV.
Oh, mi mtu wa kwanza ni boy wangu Engineer Enoch, rafiki yangu Mpedi wa Iregi, alafu promoter Sambaya nawasalamia sana.
Ujumbe.
Ujumbe nawapenda ni hivyo, alafu hata leo tuko na sherehe yangu, tuende tufurahie.
Okay.
Eh.
Safi. So ubarikiwe sana. Haya, sawa.